Ni mwanaume gani mnamzungumzia? Nauliza nyinyi, ni mwanaume gani huyo mnamzungumzia?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Oh boy, mambo ni magumu. Hivi ulijifunzia wapi? Maana mimi maneno ndo shida.
Yaani bodi lote hili rafiki yangu naumwa ni kano. Alafu nakuwa na mdomo mzito.
Homeboy. Sasa mimi nimekufuata unisaidie alafu unaanza kunikejeli mzee.
Okay, tuachane na hayo. Wacha sasa nikwambie. Cha kwanza kabisa, watoto wazuri hawataki ukweli. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, muonekano kama hivi. Alafu sasa hela sijaiweka. Maana hao viumbe na hela ni kama maji na samaki.
Lakini najitahidi sana kutoa pesa. Mwisho wa siku naambulia matukio tu.
Mdomo baba, mdomo. Hawataki maneno mengi. Yaani wale wanataka maneno machache afu yote ya uongo. Alafu sasa waonyeshe kuwa wanakuhitaji wewe sana. Alafu bila wewe wao hawawezi kufanya chochote. Ukifanya hivyo mzee, ni umo tu.
Sasa ulijifunzia wapi boy? Maana unaonekana una maneno mazuri mzee wangu na unawakamata watoto wazuri. Eh?
Ah baba, ChatGPT kafanya kazi yake. Swaga zote zinazipata kule. Haya mambo huyakuti darasani. Yaani mitandao ndio kila kitu. Changamka mzee wangu bwana.
Hivi Elena, kwa nini unashindwa kuheshimu chumba ambacho unalala wewe na mume wako? Unapata wapi ujasiri wa kumuingiza mwanamke mwenzio humu ndani?
Mume wangu aliniomba anahitaji kubadilisha nguo na ndio maana nikamleta huku.
Kubadilisha nguo? Kuna vyumba vingapi kwenye hii nyumba? Umeshindwa kumpeleka kwenye vyumba vingine kule mpaka umlete chumbani kwetu?
Lakini mume wangu, si nimekuambia aliomba kubadilisha nguo? Haya, kosa langu liko wapi? Mbona kama unataka kukuza mambo?
Mimi huyo ndo nakuza mambo. Alafu najua kuna vitu vingi sana vinaendelea hapo unanificha. Ila nitafuatilia kimoja baada ya kingine na nitajua tu.
Sawa, wewe fanya unavyoweza. Mimi sijali kwa chochote. Kwanza nimechoka. Tena nimechoka, nimechoka, nimechoka. Duma, nimechoka.
Wewe msichana ni mbishi mno. Mimi nakwambia hata unielewi. Bosi Duma amesikia kila kitu.
Hajasikia.
Alikuwa mbali, angesikia lazima tu angesema.
Mimi ndo nimemuona kwa macho yangu mawili ya nyama. Yaani alivyokuwa anakuja hivi, masikio yake yanacheza namna hii. Yanacheza namna hii, nikasema huyo atakuwa kishasikia.
Ila huyu mwanaume ni mbishi. Hivi unamjua bosi Duma akisikia jambo lolote baya lazima aliongelee.
Alafu mpe heshima yake basi. Usimwite bosi. Sema ule bwanangu.
Unikome, tuheshimiane kabisa Katumbo. Na sasa hivi nitamwambia bosi umeanza kusambaza maneno maneno.
Nilikuwa nakutania tu Pamela. Tumekaa hapa, tunafanya istizahi kidogo, masahara kidogo. Nipe tano. Utaniwi.
Baby, mbona kama una wasiwasi au kuna kitu nimekivuruga?
Hmm? Hapana, lakini sio kawaida yako kuja bila taarifa. Najiuliza maswali au labda kuna shida.
Wala hata hamna shida yoyote, ila tu nimekaa nikaona nije nikufanyie surprise mpenzi wangu.
Oh, usiniambie baby, surprise gani?
Tada!
Eh? Eh?
Baby,
Yeah.
unakumbuka kwamba nilikuahidi nitafanya kila kitu kwa ajili yako?
Yeah, baby, nakumbuka. Lakini haukupaswa kuja usiku huu baby. Hiyo ungeifanya hata kesho. Nakupenda sana Shubi.
Nakupenda pia Jonas wangu.
Wow.
Mama, Shubi nampenda sana. Yeye pekee ndo mwanamke ambaye naweza nikamuoa akawa mke wangu na tukaishi pamoja. Ila ananisubirisha tu.
Kwa nini anakusubirisha sasa? Au hakupendi wewe ndio unalazimisha hilo penzi?
Hapana. Hapana. Shubi ananipenda 100%. Nina uhakika na hilo. Ila sasa ashindwa kuelewa hapa ni vikwazo gani ambavyo inasababisha mpaka leo achelewe. Yaani mpaka nakosa raha kabisa.
Sam, unampenda kweli binti wa watu au unataka kumchezea tu?
Mama, sijui niongeaje. Nampenda. Nampenda Shubi. Na yeye ndo mwanamke pekee ambaye naweza nikamuona nikaishi naye kama mke na mume.
Sawa, ila nikikubembelezea na akakubali kuolewa na wewe, je, nikihitaji jambo langu mtanipatia?
Huo mpango niliokupa unatakiwa ufanye, japo unatakiwa kuwa makini sana.
Mpaka nimeamua kufanya hayo yote ni kwa ajili yako. Nimeamua kujitoa kuishi na wewe au kufa yake.
Sijali mrembo wangu, nakupenda sana. Vipi, hiyo hela sonayo?
Hiyo hela utaongezea vitu vya ndani. Nataka siku nikija nikute ndani kwetu pamependeza.
Okay, usijali juu ya hilo. Alafu sasa na wewe naomba uwe makini na huyo bosi wako huyo, usije ukajichanganya ukalala naye. Yule anaonekana kama vile ana ukimwi ukimwangalia haraka haraka. Unacheka?
Sasa mbona haraka haraka?
Hey, hey, hey. Okay, sasa next time nikija Nitakuja na mpango mwingine kabambe wa kupiga hela, na kupitia huo mpango tutakwenda kujenga jumba moja zuri sana, hautakaa uamini.
Wewe ni mwanaume mwenye malengo makubwa sana duniani. Sipati picha siku nikiwa malkia kwenye nyumba yetu.
Mimi nadhani sasa huu ni muda wewe kurudi nyumbani. Asante sana kwa muda wako mchache na kwa surprise yako nzuri. Nimefurahi, nimeenjoy sana kuwa na wewe kwa muda huu mfupi. Asante kwa surprise. Asante kwa kila kitu. Nakupenda.
Baby, sasa kama unasema umeenjoy na umefurahia pia.
Yeah.
Kwa nini unataka niondoke kwako hapa haraka haraka? Na wakati mimi nimetoka huko nimejipanga nije hapa nilale na wewe mpenzi wangu.
Kulala? Baby, leo kulala hapana bana. Tufanye hata kesho eh? Sababu leo nilikuwa na mihangaiko mingi. Tufanye kesho baby.
Kumbe umechoka. Pole handsome boy wangu. Ila baby, I promise you.
Yes, utakuja kesho eh?
Mimi nitalala ukutani, alafu mimi nitakuacha ulale mwenyewe wala hata sitakusumbua. Please.
Bwana nimesema leo kulala hapa hapana.
Jana, hebu niache bwana.
Twende bwana, nini na wewe?
Kama unataka hapa kwako si uniambie. Asa unaivuta vuta hivi kama ling'ombe ni nini? Nitaondoka mwenyewe kama unitaki.
Okay, sawa. Mlango ule pale. Nataka nikufungulie utoke nilale.
Jana!
Mama, ukifanikisha huo mpango wa Shubi nikamuoa, hayo mengine yana shida.
Sawa, ila una uhakika na upo tayari tuwekeane mikataba?
Mama, haina haja kuniuliza mara mbili mbili. Niko tayari, kikubwa ni muoe Shubi.
Sawa, utakapomuoa Shubi, mimi nitakutafutia nyumba ukaishi sehemu yoyote mwanangu, na nitakutafutia na kazi ya kufanya tena ikiweze.
Ah, mama. Mama, hapo ndo unapoharibu. Kama ndo mpango wako, ili ulitoe kichwani, lifute. Tena nitoe hata kwenye mpango. Yaani lengo lako mimi niondoke kwenye nyumba ya marehemu baba yangu. Futa. Na hata hiyo kazi yako sitaki. Nenda kafanye mwenyewe.
Sasa unaenda wapi? Hatujamaliza maongezi. Sam! We Sam! We Sam! Utaondoka tu. Utaondoka. Cha kunibania kitu gani?
Hiyo ni mwanamke ambaye ananipa furaha katika maisha yangu sasa. Unajua yule mwanamke angeniua mimi. Nakupenda sana Pamela.
Mume wangu.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?